Nowadays, there's a lot of job opportunities online. Social media, kuna hizi story ya AI training. Like right now, everyone is trying to come up with their own AI models. So ukiingia online, there is so much these websites they are offering, like unapata kuna $15 an hour, $20 an hour of training AI models. If you are a designer and you know very well your circle, your client circle hawakuangi frequent and you are not sure on how to get new. Sasa ile siku yenye hauna client, I think you can go online, learn a few things. Kuna zile images designers unaingianga online upati kabisa. Una zile za free upati kabisa. Most of them unazipata Shutterstock ama Freepik, but unapatanga ziko Yeah, ziko licensed.
License.
So one or the other. So you as a designer, you can be making this, you can be kama ni photographer, you can be taking these shots, whatever. Like mostly unapatanga kama streets za Kenya, a very few images utazipata online. This is one way of monetizing. Mimi naweza kuwa pengine nataka kwenda posta, nataka nitumie picha ya Kimathi Street. Nikiingia online sizipata. Zile images zinapata pengine low quality. Pengine unataka kutumia Kenyatta Avenue. Unaingia online upati a good quality images.
I think one has to be, lazima ujiite tu mkutano, ujue, yes, I'm a graphic designer or a designer UI UX kwa hiyo familia design, but mimi kama Val, what are my strengths, ni vitu gani ni talents kwangu, juu unaweza pata maybe I'm good at dancing, naweza find a creative way ya kubuild on that so that when hiyo talent yangu inajipa, I maximize on it. Design gigs zikikuja pia nazifanya.
Karibuni tena to Kenyan Design Konversations. Hii ni space ya mad vibes, design arts na zile real talks za kudesign, kudevelop na kulevel up maisha yako in style. Ko hapa kukuchanua while continuously upgrading each other, and also ni place ya kuchallenge our own personal beliefs. I know you know that, right?
Karibuni tena to Kenyan Design Conversation. Hey, it's been 2 weeks since tuwaone tena. Hey, tumekuwa on the road from campus tour. Hey, bado hii mwezi kuna ingine. Tutakuwa tukiwaona kwa trips huko kwa barabara. Hey, na leo hey, tumekuja tena kuwa greet with another new content. Na niko hapa na Musa.
Bwana asifiwe.
Niko hapa na Valentine, my amazing Valentine. Na mko hapa na Tendwa. So mtaonaona hii sura sana for today since na miss my amazing two designers. Mariga, shout out, na Dave hata kwa present, na Chantel guy, a founder and CEO. Moyo tu anapiganga Musa kompe.
Uongo, mimi sina competition.
Hey, 75 mwenyewe, okay. Ukishasema hakuna mtu atakudispute.
Ah, unaambiwanga your competition is your former self.
The person in the mirror.
Ah, your former self. The person who you were yesterday, that is your competition.
Okay. Sawa sawa. Another shout out to the amazing team and group at JKUAT GDG Group. You guys were amazing and thank you for hosting us the 21st of last month. By the way, nyinyi mlifeel aje hiyo nini? Hiyo event ilikuwa aje?
Tuanze na founder and CEO.
Kwani mnaanza na nini? Actually, the event, it was good. The turnout wasn't bad. I think I'd recommend those who did not came, those who did not manage, those who had some other issues. I think for the next one, you will need to be there because there's a lot to learn from that.
Yeah. To me pia, I had an amazing time with the hey, beautiful souls. Hey, kuna watu siwezi sahau kina Christine, Jude, Kevin. Hey, nyinyi wote tu.
Mungu awabariki. Na wewe?
Pia mimi nasema it was a nice event. Tuliachieve what we wanted to achieve. People turned up. Yeah, it was really nice. So kama huja watch episode 15 na 16 ya the tour, go watch it. Yeah. Ni hayo tu. It was nice.
It has a lot of information, a lot of knowledge. Yeah. You can learn a thing or two from there.
Haya.
Na pia the aspect of networking.
Oh, kwanza hiyo nilikuwa the pick up point. Hey, Mariana aliuliza swali important. Mtu akitoka hapo atakukumbuka aje? Nilikuwa una emphasize. Bado sasa una emphasize. Hii networking ni kama imekusaidia.
Wewe. Story for another day, but yes.
Okay, so today we are going to talk about side hustles for designers. Hey, if you're a designer and you're looking to make extra money, ama una job, unashangaa utaanzia wapi, utafanya nini next? I think this episode is for you. Musa, ukikosanga kazi, hauna kazi ya packaging.
Mimi sitawadanganya. I'm a truthful man, but I'm not a politician. Mi kwa kazi mi wanalala.
Hey. Hey.
Don't be like me. I'll give you tips on what else to do when you lack jobs, but usifuate maneno yangu. Maneno yangu ni ngumu.
Hey, itabidi utupe tips.
Okay, so the first thing is mi husema like it's a funny one. Unaweza fanya farming. Another thing is away from farming, farming needs a lot of money. Anyway, that's a by the way. Okay, on a serious note. Nowadays, there's a lot of job opportunities online. Social media, kuna hizi story ya AI training. Like right now, everyone is trying to come up with their own AI models. So ukiingia online, there is so much these websites they are offering, like unapata kuna $15 an hour, $20 an hour of training AI models. Yeah, so I think as of right now, if you're a designer and you know very well your circle, your client circle hawakuangi frequent and you are not sure on how to get new. Sasa ile siku yenye hauna client, I think you can go online, learn a few things, then history ya data training and whatever. There's also another, you can also do social media. That is another one. So like right now, unaweza enda mjengo. It's also another option.
Come on.
Juu, as much as sisi wote tuna undermine mjengo, but there are those people who are making money from mjengo. Because siku ikiisha ukilala njaa, mimi mwenye alikuwa anakuchocha mjengo is a bad thing to do. Mimi naenda kwangu mimi nijipikie nikule. Wewe utaenda kwako ulale njaa, pengine hatuna ada ya kunini ya kulipa tokens. So as a designer, don't limit yourself, especially kama una frequent clients, don't limit yourself. Try to find something you can do. Usiangalie social media, usianze kuambia watu, oh, usikuje kufuata maneno yangu kuambia don't take that 500 job, wewe chukua. Mimi am on a different level. So as for you, kama una frequent client, I think it reaches a time whereby you have no choice, but you can't choose work to do, you just have to do it as long as you survive.
To add on that, hapo kwa story ya
Sorry?
social media. Sa kama for example for me, I'm a graphic designer, yes, but I'm also a social media manager. So as of now, sijafika ile point yenye gigs za graphic design zimekuwa mingi na za social media management zimekuwa mingi that zina clash. So unapata kama graphic design nimepata gig, tunasukuma hiyo. Kama ni side ya social media, tunasukuma nayo. Because for example, if you are like me, what you can do hata when in future kazi ikiongezeka ni Ukiwork na your client, unajua huyu anataka kukua social media management, social media handles zake, labda anataka Instagram management, TikTok, na labda kuna, let's say, LinkedIn. So maybe anataka maybe for 3 months, is it 6 months, is it long term? Ndio unajua vile pia utajipanga. So there is that bit. And then pia
Yes, for social, we have a new word.
for social media management, there are a lot of content creators who put out content such that si lazima kama una do za kwenda like classes, 'cause kuna watu wanafunza, kuna a lot. For example, kuna mtu kama social media, anajiita Social Media with Mo, kuna nani mwingine, nimesahau the majina zao, but they are content creators Kenyan wenye wana put out such content that can help you. There's that bit.
Mimi hapo kwa data labeling na hizo stories za LLM. Kuna this site inajiita Turing. Kuna another pia inajiita Emerit. Iko na hizi job za data annotation, hizo LLM labeling. Ukiingia pale hivyo huwezi kosa kitu ya kufanya, but sasa the challenge is unaweza ishi kama umeapply hizo vitu
Before zikuwe approved.
before ukuwe approved ama ukuwe shortlisted ama upewe ka project, sasa upate kawe designer. Itabidi tuende huko kwa mjengo tutafute Gloria.
Na chalk.
Shout out to Gloria.
Yeah, man.
But hizi ndio shida mostly tumekuwa nazo. Hata mimi I actually have that problem even today. Like unapata most of us, unaona like ukiingia online, ukienda kama Cognito, unaona job inalipa $15 to $25 an hour. You become so excited. You want to apply immediately. But for these things, if you want to do those online jobs, take time, do research. Give it like 2 to 3 days doing research on certain website on how to apply, how to ingia YouTube, angalia vile how people are doing things, how people are bypassing some other stuffs, because niko 100% sure ukienda na truth, as a truthful man or as a truthful woman, trust me, one way or the other, you'll never get those jobs, because hizi jobs online lazima udanganye. Juu kama nilikuwa nacheki mse fulani alikuwa wasema like kutrain AI yenye na translate hizo languages za Thailand. Watu wangapi Kenya wanajua story ya nini hizo languages za Thailand, Chinese? Very few. But one or the other, tuko na hizi other tools. Kuna Google Translate, kuna ChatGPT za kutranslatea. Most of these AI, they can translate one language to another. So kama unatafuta side gigs, make sure like you know how to bypass them, because kuna zile requirements I'm 100% sure 60 to 70% of people are going to apply online. They'll never go through if wakitumia tu the legit way. One way or the other, si wafunzi kukua kama the top guy kwa hii nchi, but one way or the other, if you have to survive, lazima there are some few things you need to bypass. Lazima udanganye one way or the other ndio utazipita. Ingia ChatGPT, jua jinsi ya kukatia ChatGPT ikupatie those unethical ways of doing all this, because ukienda legit way, ChatGPT itakwambia, "No, I can't do that."
Ama replace hiyo part ya unethical, weka smart ways.
Oh,
Because ukisema unethical sasa
pardon me.
uamue ni Subaru color. Disclaimer, his opinions are his, they do not reflect us.
Pardon me. Val amesema use the smart ways of bypassing those AI models, because AI models zimekuwa regulated so much.
Tafadhali.
Kuna those things huwezi fanya, so you have to become a smarter person too. So ukienda kutafuta any job, be it kama unataka kuanza social media na kumonetize, ukitaka kuingia online data training, ukitaka kufanya like any, ukitaka kwenda mjengo, lazima uende upige gym kidogo, ukule vizuri. So just know the smartest ways of bypassing small small things here and there. Do your own research, know the negative part, the positive part, because usipofanya research, ukienda na ile intent like I need to make money, Trust me, utaipata job yote. Na ukirudi kwa career yako yenye ulisomea shule graphic design, clients wameingia mitini. Wale retainers wenye wanarudingi every month wakwambia kazi iko chini. This time ni kama ni either utafanya kazi tukose kukulipa, tutakulipa next month, ama ungoje hadi next month. So if you trying to expand your skills, ndio usilack job one or the other. Do some research on certain things, learn new skills. Yeah.
Hey, itabidi tumerudi shule. Hapo kwa mjengo, lakini si tukienda mjengo tutakuwa tunapiga zoezi. Hiyo ndio gym. Sasa mbona niende gym kwanza na nitakuwa napiga.
Alafu uende.
Nilisikia ninja fulani aliingia mjengo siku ya kwanza, akasema yeye ataweza, akaekewa simiti. Jamaa kidogo aache wenzake.
Hadi mimi mara ya kwanza nikienda mjengo sikuwahi rudi, hata hiyo pesa sikurudi. Na nililala siku 3 hivyo tu.
Ulienda full day.
Si mchezo, mjengo si mchezo. But naweza echo Mariga, kuna episode alituambia kama designers tunaweza come up na a smart way from episode ya Give Time Time, creating that 100 for free. Akasema venye hiyo 100 for free unaweza create, then you have your own templates. Tunaendanga kupata inspirations zingine kama designers. Tunajiulizanga ni nani wameunda hizo inspirations zenye tunataka ku get knowledge from. So we come up with maybe you have hizo templates zenye you can be now selling them out. Zinakuundia to your revenue over time. In case someone uses your product, your template, unalipwa tu.
Oh, is it the same one pia yenye Dave alikuwa anasema? No, no. There's another episode enye Dave na Mariga walikuwa, enye Dave alikuwa ametuambia like the resources alikuwa ame create on Figma. So Mariga akisema pia it's a way he can monetize that because he already has them.
Yeah. The color palette, I think.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni file ya Figma.
Oh yeah. And I think pia kuna kitu ingine nimesahau. Not only the color palette.
Okay.
Yeah.
Oh, ama ni the naming yenye ilikuwa na some Kenyan names za kutumia Figma, because Figma inakuanga na kina John Doe, sijui nini hizo names.
Oh.
So there is someone alikuwa amekuja na something yenye ina put sasa Kenyan names to, okay, whatever it is, but
But news season 2, definitely.
Hizo zinakuwa ni passive income.
Yeah.
Unapata ni kama one passive income, unapata ni kama YouTube, unapata royalty images, unapata like kama photographer. Kuna zile images designers unaingianga online upati kabisa. Zile za free upati kabisa. Most of them unazipata Shutterstock ama Freepik, but unapatanga ziko, yeah, ziko licensed, so one or the other.
License.
So you as a designer, you can be making this, you can be kama ni photographer, you can be taking these shots, whatever. Like mostly unapatanga kama streets za Kenya, a very few images utazipata online. This is one way of monetizing. Mimi naweza kuwa pengine nataka kuunda poster, nataka nitumie picha ya Kimathi Street. Nikiingia online sizipata zile images, zinapata pengine low quality. Pengine unataka kutumia Kenyatta Avenue, unaingia online upati a good quality images. So that is one way of creating a passive income as a designer. Ila hata ile siku yenye una clients unajuanga, ai, Shutterstock niko na picha kama 5, watu kama 10 wakidownload hapo niko na kathao ama niko na thao 2.
Oh, ndio maana unalala. Ndio maana unalala. Tuambie siri.
Ah,
Anatudanganya siri ni kujituma, lakini kumbe ashajipanga.
kumbe ana mikakati ametenga.
Wadau, hiyo nimeekelewa. Oh, also another one ni hizo za kuunda template. Template una sign kama creator, Freepik, Shutterstock. That's why unaweza ingia Freepik, uingie Shutterstock, ukapata certain templates in the same, ni from the same contributor.
Yeah, so unapata like these are one way of coming up with passive incomes.
Unaweza kuwa ukijua the rates. Juu I'm assuming juu unatumia their platform, if somebody purchases that, I'm assuming watakata something.
Oh yes.
Unaweza kuwa ukijua ama watu wafanye homework.
Watu wafanye homework.
The rates.
Watuambie hapo kwa comments hapo.
Na pia I think pia unafanya hizi vitu zote unafaa, acha nianze sasa nikuwe acute niseme take a step back. I think one has to be, lazima ujiite tu mkutano ujue, yes, I'm a graphic designer or a designer UI UX kwa hiyo familia design, but mimi kama Val, what are my strengths, ni vitu gani ni talents kwangu? Juu unaweza pata maybe I'm good at dancing, naweza find a creative way ya kubuild on that so that when hiyo talent yangu inajipa, I maximize on it. Design gigs zikikuja pia nazifanya. So pia your talents, kuna watu wako na talents interesting. Yeah, not just dance.
And then kuna hii shida ingine. I'm also a victim. Like kuna episode ilikuwa wasema kujituma ni constant, eh? Ni kujituma ni constant.
Ni constant.
Sometimes naambianga msee unaweza nipata saa 9 usiku, pengine I'm doing something. Mtu akuuliza like saa 9 usiku nafanya nini? Si ulale. It's not easy because life out here is not as easy as everyone think it is. And if you want to make it in life, if you need to have constant income all the time. If you need to live a good life in the city, because living in Nairobi is not easy. In a day you can spend around 5 to 10 G's or even 2 to 3K on a. Kuna wale wanaweza tumia 500, good for you. Kuna wale hawezi tumia any, good for you. But for some of us unapata like a day inawezaisha. Tukitoka kwa nyumba unapata like you spend like almost 2 to 3K. So lazima ujitume. It's not easy. Ndio kuwe na constant income, ndio uishi ile life yenye unaangalianga beshte yako anaishi unashangaa like
Tap tap the screen.
tap tap.
Pia ni side hustle.
Lazima ujitume. Hii story ya kuangalia sijui ati health doctors wanakuambia you need sijui to sleep 8 hours. What the fuck are you sleeping 8 hours? Mimi sitakudanganya. Because oh sijui ati ndo uishi 70 years. Who told you are you going to live 70 years? You live for the moment. Wewe kama ni kujituma, if you have to sleep 3 or 4 hours, you sleep 3 or 4 hours. If you don't want to sleep, no, yeah, sleep. If you sleep 3 to 4 hours, make sure you're sleeping 3 to 4 ama 5 hours. Ikifika masaa ya kuamka, usianze kujiamka. Angalia timetable leo nafanya nini. Am I going to look for a new skill or am I going to learn a new skill? Ndio kuna job fulani nimetarget, so I need to learn a new skill 2 to 3 days. Yeah, because usipojituma, trust me, one or the other, utashinda umeambianga watu nitumie thao kila siku, ama nitumie 500, ama nitumie chwani, ama nitumie 200 ninunue hata token.
Amaike za dawa ya panya. On a light note, wewe.
Tunamhitaji. Tunawahitaji.
Mbona niweke hapo tuchwani akakuota. Usiishi hiyo life. Si life poa. Huku kama in designer, if you're in any field, trust me, try to maximize your time as much as possible. Acha kulala 8 hours. Why are you sleeping 8 hours? Why are you sleeping 7 hours?
So wewe ukilala, so umesema kama hakuna nini kazi unalala.
Lakini si wamesikia akishasema siri. Templates ziko huko bana.
Passive income inaingia.
Oh, nilikuwa nawadanganya, I don't sleep. Kama sina kazi, I don't sleep. Let me tell you my secret. Mimi kama sina job kabisa, like I know nikikaa chini angalia hivi nione like in the next 2 to 3 days sina job. What I'll do, I usually watch movies. Najua kuna watu watadanganya online, oh, read books, sijui, oh, what the fuck, read books to increase your knowledge, sijui. Me, I'm a graphic designer, what the fuck am I going to read sijui ati novel? Me, I'll watch movie.
You still can.
Me, listen, this is what I usually do.
Okay, basi wacha kubash wengine.
Unajua issue ni, the reason I'm saying that ni ile unaingianga online, wanaambia watu, for you to increase your knowledge you need to read books, read books. Like most of these books have been converted to movies and series.
Yeah, true.
As much as it can't capture everything, but will capture the majority. And then mimi nikiona movies, I don't just watch movie like how any person usually watch movies. Me, I'll watch the camera angles. I'll try to imagine how the movie was shot.
Kama direct.
Yeah, kama hii scene, how did they do this scene? Haya, nikiangalia movies, kuna hizo layout, utapata kuna vile movie ikianza, so unaonanga kuna there's a way, kuna hizo graphics za text, kuna vile zinakuwa zimepangwa, so it gives you some certain ideas. Hata ukienda kuunda poster unakumbuka like I was watching this movie, introduction yake ilikuwa, ukiangalia kama movie za James Bond, kuna vile it has a very unique introduction. Huwa inaanzanga ka small introduction, then sasa inaleta, ina introduce, like inaonyesha the producers, the actors, the director, so how the things moves, it gives you some certain ideas.
Creativity.
Yeah, hata in that most of these movies unapata like ziko na some futuristic stuffs, garis, so it expands your mind rather than just sitting down and reading. I'm not bashing those people who read. There are those guys by default who read. Me, I don't like reading because hata nikiwa high school sikusoma set books. Me, ile yenye tulisomea darasa, that was it. Me, I did exam like that. I hate reading books. I love watching. I love watching because nikiwatch it gives me new ideas. Yeah.
Hujamaliza siri.
Yeah?
Ulikuwa umeanza for you, your secrets.
Secret. Sishawapatia secret.
Okay.
I watch movies, I watch series.
Alafu then rent, huyo landlord akibisha.
Rent.
Akishabisha na mwezi mzima umekuwa ukiwatch. Yes, ume increase creativity. Hata mwenye anasoma vitabu aliambiwa asome vitabu. Amesoma zote.
Nikikwambia like for these several days itakuwa na nini. I usually calculate my time. I usually calculate, I know niko na do yenye itanisukuma for the entire month, niko na do itanilipia rent, kuna do itanilipia maji, kuna do itanunua some few things. Yeah. So lazima nakwambia usijieke na mimi, utakufa maskini. Nikikwambia like I watch, utanipata saa 8 usiku narudia kuona Blacklist. I know why.
Okay. Sawa, Raymond Reddington. Hey.
Yeah. Oh.
Mimi side hustle yangu ingine niko na maua na shamba nawauzia, msiache nilale njaa.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just to add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
Muode kitu hapo. Hey. Ni kubaya na ingine mtuweke kwa hiyo hapo. Ulisema ni wapi?
Hapa.
Hapo chini.
Hapa na make sure iko kwa hii mkono hapa ndani.
Ama tusiende ushago.
Teremka teremka chini. Alafu songe songe na huko.
Hapo. Hapa. Hapa. Weka za cabbage.
Side hustle zingine ni nilipenda, kuna idea nilipata kutoka kwa Val. Val alikuwa anashare na someone akimwambia venye okay, designers mnaweza pia utilize hizi YouTube online platforms kuonyesha tu venye mnafanyanga kazi zenu. Kuna watu wanataka tu ku learn from us, you get it, na wajuangi venye hata wanaweza navigate YouTube. Akiona unajua hapo hivyo unafanyanga kitu fulani, ako interested. So Val alikuwa anasema venye kuna carousels, I think unaunda hizo carousels ukishow. I think pia Musa unafanyaga the same thing. No wonder. Lakini uliacha kwa nini? Sijaona content yako for a while.
Imekuwa sitatumia jina, nita discourage watu wengi.
Kazi imekuwa mingi.
Nitaanza kuanzia next month.
Yeah.
Yeah, hadi sisi hii YouTube channel ni another side hustle.
Ndo bado ija.
Hey, watu support. Mimi nitalia watu support. Bora nitaanza kukua, nishaanza kuwa farmer mapema, lakini si retirement benefit. Yeah.
Still on that, kuna kwa social media, you don't have to, hata assuming you don't have any interest in social media management, wewe tu uko na account yako ya ku watch content nini nini, you can follow trends. For example, currently right now, vile kumekuwa na a surge ya watu kuambia go to therapy, a lot of people are loving themselves, healing their inner child. Kuna this, unaona watu wengi hukuwa na coloring books, but they are adult coloring books. So hata assuming you switched careers into design, assuming too you only know how to use Canva, hujui kutumia the rest, you can design like a coloring book na uweke images. Uzuri wa Canva, you can search for those images, be it like flowers, where creativity yako penye tu itakulead, and then you can have those images. Hata inaweza kuwa maybe it doesn't have to be a big book, inaweza enda pia na vile mfuko yako itakubali. Print it out, bora it's pleasing, ni supu, iko na aesthetics, and then you, kwa hii time yenye labda hauna client, you can now push hiyo as you are maybe naitwaje, kama vile you will resume posting what you've been posting, so huyo mtu anaweza push the products amecreate, because hizo huenda sana. I know a few people wenye they have ventured into that, na si ati ni designers pro max. Yeah, so that's also another avenue. And then that's also a good thing pia, because you can carry those two books whenever you're going to, let's say hata kama ni church yenu, kama mnapeangwa opportunities to, naitangwaje?
Kutoa ushuhuda.
Hapana, like how you can have a desk, like exhibitions. I think maybe
Hizo ni churches zinajiweza. Juu kama hizi church za Mormons hizo huwezi.
kuna so,
Sita muko.
ama kama uko in any social circle ama pia kwa mabeshte wako, it's a viable idea. You can do that for adults and pia for children. Yeah.
Away from all this, I had this joke today. Alikuwa sema the Iranians are so homophobic.
Yeah.
Iranians, they are so homophobic. Why is it called Strait of Hormuz? Anyway.
Think about it.
Bombshell.
Kuna siku fulani pia mimi nilikuwa kwa mawe. Venye umesema hiyo story ya Canva, nishaingia Canva. Alafu the idea you have yenye umetoka kunionyesha ya picture, kuunda hizo frames nini. Manze sikuwa najua kitu yoyote. Mimi niliingia Canva nikapata, naweza prompt Canva na nitoe amazing pictures venye naweza. Nika print hizo pictures nikazitoa in 3D form, nikaziunda kwa hiyo framing, nikaziframe vizuri. And I used to sell one 3 so 3 so 3 so and people buy. Hata watu wajui unaweza pata hizo picha online. Na watu walikuwa wanabuyingi, but anyway.
Kuna hizo picha like tunaweza editor anaweza ziongezea hapo watu waone what you mean.
Yeah. Na mimi pia nikiboekanga mi huchora sura za watu. Kwanza sahii ya Musa inanitempt. Akisema Streets of Amos.
And actually there's another hack people, we Kenyans hatuja nini, tunakwanga na hii shida ya individualism, if it kama it's an English word. Like we want just, hata mimi, most of us have that problem. Sisi tunataka like we do it like mimi niifanya.
Oh, ah.
Like if I'm going to look for work, acha mimi niende ni, but unajua like you have friends on your circle. If two or three of your friends mkicome up together, you say like, acha tu hunt job. Ndio ikiingia, it doesn't matter nani ame nini, nani amekuja na job. Ndio ikiingia tuna divide equally. We work together as a team, we divide equally. Hii ndio shida tunakuanga nayo. Kila msee anataka kwenda huko hivi nje ajitafutie job. But huwezi jua, mimi naweza kuwa pengine niko na client wa 100 Gs, uko na client wa 30K, mwingine ako na client wa 1 million. So if we come up together, like huwezi jua nani anajua nani, because hata vile tuko hapo hivi we have friends. Those friends sisi hatujui wanajua nani na nani. They have also their own friends. And maybe some of even those friends they have the other friends who can refer. So sisi tunakuwa na hii shida ya like me, I don't want to involve other people in my things. Kama ni design, let me just do my own design, that's it. Let me just get my own client. Hiyo ndio shida kubwa tunakuanga na.
In short, unajaribu kumaanisha Musako ako na consulting company na labda una employee, lakini kuna mtu anaweza kuja kuvolunteer hapo akijaribu kukupush, si ndio? Alafu ukipata client unaweza jaribu kumlisha ama startups, si ndio?
Yeah, definitely it makes sense.
Most startups zinaanza pia zina those money za kulipa watu juu mimi kama ni individual pia nikikuja pale niambie, Val, ati leo wewe unapatanga clients wa 10,000, mimi niko na tufanye hivi tufanye hivi, Val ataona kama mimi na kwa kupe kwake, atasema ai, huyu msee nimembeba sana, ai, enough is enough, pia tuone iko aje. So venye tu mshai, kuna school shaisema like everyone is selfish, kila mtu ako na selfish idea zake, that's why it can't work.
It can only work if you guys are like this. Kwa sababu si unaona hata vile ameanza kupeana hiyo example ya 75.
Me, definitely me, I have no problem, but issue is unapatanga like most of the time, let me give an example. I usually have a very close friend, and this I usually do it. Tuseme kama tumeenda kupiga sherehe, naweza kuwa sina do enough, tutaenda tutapiga sherehe, atanunua kenye atanunua. Next time tukienda sherehe, I'm the one paying. So on our conscious mind tunakuanga hivyo, like if this guy buys today, I'll buy next time. Ama tukifika huko hivyo tukae chini tuambie, huyu msee ako na do fulani, acha mimi niongeze do fulani. That is how it's supposed to work. Ukikuja, you're coming to a startup, also try to make an effort, like kaa chini ulize msee maswali, how they does, how they look for clients. Wewe usikujenge tu hapo hivi ati unangoja tu msee akupatie job, because one or the other, this is not Microsoft, this is not Apple. This is not those big companies. These are small companies trying to grow. So once you show that interest that you need to know more, Even me hata naanza kusema, "Ah, like this guy needs to know more. I'll pump in some knowledge, then by the end of the day, the knowledge that I have nisha kusukumia. Wewe utaanza kutafuta client, siku moja utakuja, mazee pata huyu client akona the company rebrand. Si na hivi ndio vile anaitisha, akona hii budget na hii na hii. Tunakaa chini, we talk. So unapata na msee anakuja, msee anataka tu mpatenge tu job, mpatenge tu job. But by the end of the day is unapata like mi client wangu anaweza kuja leo, anaweza kuja kesho, anaweza kuja pengine after 2 weeks, anaweza kuja pengine after one month. It's not that we have those constant client. Wale constant client, they're not paying that much. So wewe hata kama una chip in one way or the other, you need to understand that by the end of the day, this is just a company that is trying to grow. Let me try to learn as much as possible. By the end of the day, I can come with client. Nikikuja na client ndaambia, "Hey, ni aje, kuna huyu client budget yake ni 50 Gs, tufanyaje?" Niambie juu wewe ndio umekuja na job, me I'll just only take maybe 10 or 15%. We do the work, wewe ndio ulipe, mimi nipatie 15% yangu, that's it. Rather than wewe unakujanga tu na leo hakuna job. Ah, sawa basi unanyamaza. Kazi hakuna, ai, that's a very hard life to live. Usiende kuwa kupe kwa msee. Hata try to learn a few things, hata ugrow, itafika mahali. Mimi hata ndo na mazee tunakaribiana. Naambia ni aje fanye hivi. Like to where we are, huu ushanikaribia. The best way to do is you have your own client. Me, I don't want to take your money. If you want me to help you somewhere, I'll help. But you've grown, you become ni kama ile meme yenye wanaoneshanga ya Ninja Turtles. Wanaoneshanga kama wakiwa wadogo. Then afika mahali the turtles are big. Now ndo sa wanatembea na their master. So ikifika ile time wewe ndo umeshikilia master mkono. Yeah, try to feed the master a little, then you can even go and stretch your own wings out there and be a master.
To be a master.
So hata kuwa kupe, mi nikikwambia kuja tupige job, usikuwe kupe kwangu, mi itafika mahali nitaboeka.
Na pia unaweza chukua opportunity ya kuplug hiyo yenye ulituonyesha before shoot. See, that's also another avenue for designers.
Yeah, it is.
Sasa wale hawajui, hawajaona.
Huh?
Hawajaona, si ndio tunajua kenye tunaongelelea.
Oh, the frame.
Yes, see, that's another thing. So talk about it.
Okay, so me personally, like it's something I've been wanting to do. See, I was to start with a friend, but ameshikika, then I would just want to do it. Ni story ya kuprint my pictures na kumount. So someone comes with a picture, is either a 2, a 3, a 0, a 1, you come, then I print, I mount it for you. Yeah. So that's also another side job that I'm trying to chip in. But at the moment, I'm trying to perfect my craft.
Ndo lale sana. Hii kijipa si utalala sana.
Talala sana. Hii kijipa, ntalala zaidi.
Very.
Kupiga shughuli unakaa kwa nyumba the rest of the month.
Yeah.
Interesting.
Tukimalizia sasa. I think tunaweza kosa kuwa tumecover side hustle zote ziko hapo nje. Lakini wewe uko na side hustle. Kuna design hapo nje. Hana hiyo side hustle ama hajui. Msikose kutuplug. Unaweza rusha hii side turushie designers wengine. Ama unaweza tuambia ni gani tulisahau na ni easier inaweza work for another person. At least tulishana za community. Mtu asirudi ushago, asilale njaa ati anagongewa mlango na landlord hapo.
Hawashi stima na hafungui curtain.
Amejifungia ndani. Kuna jamaa niliona imelokiwa ndani ba. Alifungiwa ndani ya nyumba, amejifungia ndani ati wakikuja kupata akafungiwa ndani.
Landlord akaongezea kifuli.
Akaambiwa kaa ndani huko vizuri.
Sasa anagonga gonga dirisha bana. Watu wanamuuliza shida nini, uko kwako tukusaidie aje? Ati nimefungiwa ndani aje? Tupe kifunguo basi tukufungulie. Ndio anasema yenyewe mimi niko mbaya. Sikuwa huyo msee.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout.
where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
Yeah, tukimalizia, any last words?
Nige nitasema like we've not covered everything. Hii hapa ni kama ile ya shule, but iko tumepatia na deep kidogo. There are those things that you want to do, maybe you don't know, but kenye tutakwambia ni like make sure you want to eat. Kuna side hustle zenye unajua sisi hatujui, so make sure you put as much as effort as you can, juu hakuna rahisi. Design, architecture or any other field, it reaches at a point whereby there are no clients. It's not that there are no clients, but there are no clients to you. So when there are no clients to you and you know you can do something else, try to expand your portfolio. Hautagongea mlango.
Okay.
Yangu itakuwa hapo kwa description box, kuna kuanga na a link to the WhatsApp channel. I think pia tunaweza ongezea ya the WhatsApp group. From time to time kuna people who come across opportunities wanazitumanga kwa group. So we don't guarantee you that you'll get a job, but you can join the WhatsApp channel, na pia we have a WhatsApp group. When those opportunities come, you apply for them. Ukipata, well and good. And pia it's also an avenue, the WhatsApp group is a good avenue kuinteract na designers wengine kama uko na maswali ama kama umekwama, ama pia kama uko na kazi mingi and you want to offload, you're looking for someone. There are designers, good designers for that community. And then the last thing I'd say is keep on keeping on. Vile Mose husema hakuna rahisi, life will dash you, but keep on keeping on. Yeah.
Life will fuck you up.
Venye iko read, raw and rare.
Venye iko.
Okay.
Hey.
For me, for the tukimalizia, have been your host, interim one today, yours favorite Tendo. Make sure you tap into our creative pulse, and we've been your beloved community and podcast, the KDK crew.
Na mtu follow.
Adios.
Ngoja, bado follow us on Instagram, on TikTok, LinkedIn, X, na pia subscribe hapa kwa YouTube and leave a comment.
Akisema X, si ile X mnafikiria ni X formerly Twitter.
Twitter.
Si msalaba, okay.
Naweza anza kusema X videos.
Ni Easter.
Haya, so sema kwa heri ya mwisho. Ya ukweli.
Tuonaneni mashallah.
Bye.
Bye.